Ni kwamba hapa maafisa wa vijana mshirikiano na sekta mbalimbali na taasisi mbalimbali za serikali, lakini na sekta binafsi ambazo kuna fursa nyingi za vijana kule, tuweze kuzicoordinate. Hawa vijana hawawezi kwenda kugonga kila mlango wa kila taasisi. Sisi ndio wajibu wetu kutafuta hizo fursa, kutafuta watu tuwakusanye pamoja, ili tunapoita vijana waweze kukutana nao kwa urahisi na kupata fursa zao kwa urahisi. Kwa hiyo tusiende tukajifungia tu si wenyewe. Tunakwenda kule tunazungumza kila siku mikopo ya asilimia 10, mikopo ya asilimia 10. Fursa ziko nyingi za vijana. Tutambue wadau wanaopatikana, tuwalete pamoja, vijana wakija pale wapate taarifa zote za kimsingi ambazo wanazihitaji. Lakini pia ninawaelekeza kuhakikisha kwamba jukwaa hili la Vijana Platform linatumika pia kama chanzo cha taarifa kwa vijana na kutoa elimu sahihi kuhusiana na fursa zilizopo, taratibu wanazohitaji kufuata vijana za kunufaika na programu za serikali, pamoja na wajibu wa vijana kwa maendeleo ya taifa ikiwemo uzalendo. Aidha, nataka kuona matumizi ya njia sahihi ya kidijitali ikiwemo matumizi ya simu na majukwaa ya mitandaoni yakipewa kipaumbele ili kuwafikia vijana wengi zaidi, hususan wale wasioweza kuhudhuria mikutano ya ana kwa ana. Na hapa leo tutazindua programu ambayo itatusaidia vijana wote kuunganika na hii wizara yenu ya maendeleo ya vijana, ili wakati wote ule uwe na uwezo wa kutufikia bila kujali uko wapi, bila kulazimika kusafiri na kuja ofisini kwetu, ili tuweze kukuhudumia kwa wakati sawa sawa na falsafa zetu. Mwisho kabisa, ninapenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuimarisha jukwaa la vijana ili iwe chombo hai chenye matokeo na kinachochangia moja kwa moja katika ujenzi wa sera, programu na mikakati ya maendeleo ya vijana nchini. Sawa sawa na maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametaka vijana wa nchi hii wahusike katika maamuzi mahususi yanayowahusu wao kijamii, kiuchumi, lakini pia kimaendeleo yao binafsi. Ninawasihi kwa mara nyingine vijana mtumie jukwaa hili kama daraja la mawazo, ushauri na ubunifu kwa ajili ya